Tumsifu Yesu Kristo. Karibu mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa The Servant Media, na kukaribisha ushiriki nami katika tafakari ya kila siku. Lakini nakukumbusha usisahau kusubscribe channel yetu pendwa ya The Servant Media ili uwe mtu wa kwanza kupata tafakari hizi kila siku pamoja na vipindi vingine vingi na vizuri. Tafakari yetu ya leo ni tafakari ya tarehe 24 mwezi wa 4 mwaka 2021, siku ya Jumamosi, ikiwa ni juma la tatu la Pasaka, ambapo kanisa linafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Fideli, padri na mfiadini. Masomo yetu, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 9 aya ya 31 hadi aya ya 42, na injili yetu ni Injili ya Yohana sura ya 6 aya ya 60 hadi aya ya 69. Nikukaribishe sasa katika tafakari ya injili yetu ya leo, huku tukiongozwa na wazo kuu, tunaalikwa tusikate tamaa kumwelewa Yesu. Tukiongozwa na wazo hilo kuu, tuanze tafakari yetu. Mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa The Servant Media, katika injili ya leo tunaona pia wanafunzi wa Yesu wanashindwa kumwelewa hasa maneno yake aliyokuwa akiwaambia Wayahudi juu ya yeye kuwa ni mkate wa uzima. Walinung'unika sana wanafunzi, hasa waliposikia kuwa Yesu amesema, aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu ana uzima wa milele, tena kwamba yeye ukaa ndani yao na wao ukaa ndani yake. Basi Yesu alijua kuwa wanafunzi wake wanalinung'unikia hilo neno. Yesu anawauliza kuwa neno hilo limewakwaza? Basi Yesu anawaambia kwamba roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Tena anaendelea kuwaambia kuwa hakuna mtu awezaye kwenda kwa Baba mbinguni bila kupitia kwake. Kumbe mpenzi mtazamaji na msikilizaji, wapo watu wengi tumekuwa kama hawa wanafunzi, tumekuwa na mashaka ya kuelewa juu ya Ekaristi Takatifu. Wengi tunampokea Yesu wa Ekaristi Takatifu, lakini mioyoni mwetu hatuamini kuwa ni kweli Yesu yupo kwenye maumbo hayo ya mkate na divai. Basi sisi wenye hofu na mashaka ya kutokuelewa juu ya Ekaristi Takatifu kuwa ni mwili na damu ya Yesu katika maumbo ya mkate na divai, tujifunze kupitia Petro. Katika Injili ya leo anamwambia Yesu, baada ya Yesu kuwauliza kwamba, baada ya kuambia hawa Wayahudi kwamba yeye ni mkate wa uzima na vyote na vyote na vyote hivyo, wanaondoka. Baada ya wao kuondoka, anauliza na wanafunzi pia na wao kwamba na nyinyi mnataka kuondoka? Lakini maneno ya Petro yatupe imani zaidi ya kusema kwamba twende kwa nani? Tupo wengi ambao bado tumebaki kwa shetani. Leo tubadilike kupitia maneno ya Petro kwamba twende kwa nani? Wewe unayo maneno ya uzima wa milele. Tena tumesadiki, tena tumejua ya kuwa wewe ndiye mtakatifu wa Mungu. Kumbe shetani sio mtakatifu wa Mungu. Shetani anatupotosha kila siku. Kumbe twende kwa nani? Twende kwa Yesu, maana Yesu anayo maneno ya uzima wa milele. Tumsadiki yeye. Ndio maana leo tunaambiwa kwamba tusikate tamaa katika kumwelewa Yesu. Kumbe tumuombe Mungu kwa maombezi ya Mtakatifu Fideli, padri na mfiadini, yeye aliyekufa kisadiki kuwa hawezi kwenda kwa mtu yoyote. Ndio maana alikataa kukana imani yake, akubali kufa kwa ajili ya Yesu. Yeye alisema kwamba niende kwa nani? Maana Yesu anayo maneno ya uzima wa milele. Kumbe alimuelewa Yesu kwamba anayo maneno ya uzima wa milele, lakini pia Fideli yeye mwenyewe alimsadiki Kristo kuwa ndiye mtakatifu wa Mungu. Kumbe huyu Fideli atujalie na sisi moyo wa kumuelewa Yesu siku zote za maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imetoka na Frateri Emmanuel Gembuya Kutoka Chuo Kikuu cha Kanisa Katoliki cha Afrika Mashariki, CUEA, Nairobi nchini Kenya. Ninayesoma masomo yangu ya teolojia mwaka wa 3. Natoka Jimbo Katoliki la Shinyanga. Asanteni kwa kunisikiliza na watakia Jumamosi njema, tafakari njema, na neema na baraka za Kristo mfufuka ziendelee kukaa pamoja na sisi. Lakini nakukumbusha mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa The Servant Media, usisahau kusubscribe channel yetu pendwa ya The Servant Media ili uwe mtu wa kwanza kupata tafakari hizi kila siku pamoja na vipindi vingine vingi na vizuri. Asanteni sana, Mungu atubariki.